Kwa vitendo kupitia kiwanda hiki, kiwanda hiki. Kongole Kilombero Sugar.
Vigelegele
Kongole Kilombero Sugar. Kongole Kilombero Sugar. Kongole Kilombero Sugar. Tanzania bila upungufu wa sukari, inawezekana, inawezekana. Tanzania bila upungufu wa sukari, inawezekana, inawezekana. Na njia imeonyeshwa kwa vitendo kupitia kiwanda hiki, kiwanda hiki. Na njia imeonyeshwa kwa vitendo kupitia kiwanda hiki, kiwanda hiki. Kongole Kilombero Sugar. Kongole Kilombero Sugar.
Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania, rais mwenye utu, rais mwenye huruma. Sijui unalala saa ngapi mama yangu, unakosa usingizi kwa sababu ya Watanzania. Mungu akulinde, Mungu akubariki sana, kipenzi chetu cha Watanzania. Mheshimiwa Rais, nina hakika ya 100% kwamba jina lako litakwenda kuandikwa kwenye kumbukumbu za historia za ulimwengu, lakini insha Allah kwa dua tunazokuombea Watanzania, una nafasi yako umewekewa kule. Insha Allah na dua zetu zitakwenda kupokelewa. Mheshimiwa Rais, wewe na sekta binafsi, sijui tutumie mfano gani, sijui tutumie lugha gani tutakayoweza kueleweka. Unaipenda sekta binafsi, unawawaza sekta binafsi. Nimekuona Rais mara kadhaa ukiichukua sekta binafsi ukasafiri nayo, umeenda nayo Kenya, umeenda nayo Dubai, umeenda nayo Ufaransa, umeenda nayo mpaka Korea. Lengo ni kuwaunganisha kwenye mtandao wa dunia wafanyabiashara hawa waweze kufanikiwa kwenye maisha yao. Ni mapenzi tu, sio kitu kingine, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, niko hapa kwa ajili ya kukuletea salamu za Watanzania, kukuletea salamu za wakulima wa Tanzania. Hawa unaoona wamekaa hapa wengi ni wakulima wa hapa Kilombero. Naomba tupige shangwe kubwa. Unawasikia hao? Unawasikia hao Mheshimiwa Rais? Wamekufuata wewe kusema asante. Wamekuletea asante kwa sababu watu wote tunajua sukari ni miwa, miwa ni mbolea, mbolea ni gharama. Lakini gharama yote umekubali kuibeba wewe kwa kuweka fedha kwenye ruzuku ya mbolea na pembejeo ili walime kwa tija. Mheshimiwa Rais, hawa wamekuja kusema asante kwa sababu upanuzi wa kiwanda hiki unakwenda kuongeza ajira za maisha yao. Mheshimiwa Rais, kabla ya upanuzi wa kiwanda hiki hawa wakulima walikuwa ni 8,000 tu, lakini baada ya upanuzi wa kiwanda hiki wanakwenda kuongezeka, wanakwenda kuwa 16,000 ambao wanakwenda kuzalisha kwenye kiwanda hiki cha K4. Mheshimiwa Rais, Ugavi katika kiwanda hiki unakwenda kuongezeka kutoka tani 600,000 mpaka tani 1,500,000. Wazalishaji ni hawa wanakwenda kuuza kwenye kiwanda hiki ambacho tunakwenda kukishuhudia leo. Ndugu zangu wa Tanzania, tunajua fika uhitaji katika nchi yetu sukari ni tani 750,000, lakini kiwanda hiki peke yake cha K3 na K4 peke yao wanakwenda kutugia tani 271,000, karibu nusu ya uhitaji wa sukari katika nchi yetu tulioweka kwenye mpango wa milenia 25-26. Huu ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM. Mheshimiwa Rais, natamani kulia, natamani kutokwa machozi. Mheshimiwa Rais, naomba nikuombe jambo moja, na hili jambo naomba unikubalie. Wakati unatoa salamu za mwaka mpya mwaka jana, ukasema kwamba unataka SGR ifike Dodoma. Kulikuwa na watu wawili. Sasa sijajua wawili wale wenye akaunti nyingi nyingi kwenye social media wakasema huyu Mheshimiwa Rais hata Pugu SGR hii hawezi kuifikisha. Lakini tumeshuhudia jana kwamba umetumia zaidi ya trilioni 8, bilioni 83, milioni 716 kuipeleka treni ile ya SGR Dodoma. Sasa swali ambalo nilikuwa najiuliza, yule kijana ni mteja wa Ummy Mwalimu kwenye swala la akili au ni mteja wa Dr. Gwajima kwenye swala la ustawi wa jamii? Kwa hiyo ombi langu, naomba uhakikishe kuongeza fedha kwenye elimu ya lishe, kwa sababu hili ni tatizo la akili. Lishe mheshimiwa, hatari yake kwenye lishe ni kubwa. Tunasema imewezekana. Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, Ummy Mwalimu, kuna wateja wako kwenye social media au Dr. Gwajima, naomba muangalie. Asanteni sana viongozi wangu. Mheshimiwa Rais, hii moment naomba unisubiri kidogo dakika moja na jambo lako.
Kongole Kilombero Sugar. Oh, Kongole. Kongole Kilombero Sugar. Kilombero Sugar. Kongole Kilombero Sugar. Melo Sugar. Kongole Kilombero Sugar.
Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, kwa sababu Kisu amenipa dakika 5, ibaki sekunde 45. Kisu nivumilie dakika 45, sekunde 45. Watanzania unatudai. Wewe kazi yako umemaliza, kilichobaki ni deni upande wetu. Lakini nakuomba tukulipe kwa installment mbili. Tutakulipa mwezi wa 10 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 100%, lakini tutakulipa mwakani kwa 100%. Na wewe kazi yako utakuwa ukisimama tu unasema habari zenu Watanzania, Watanzania unapiga kelele namna hii, piga kelele. Ndio kinachokwenda kufanyika. Kwa heshima na taadhima, nikiwa mnyenyekevu, naomba niwainue watu watano tu wasimame hapa wakupe maua yako. Waziri Bashe naomba simama, Jafu naomba simama, mwenyekiti wa bodi ya sukari naomba simama, mkurugenzi wa sukari nakuomba simama. Naomba tumpe maua yake Mheshimiwa Rais wa Tanzania, tumpe maua yake Mheshimiwa Rais.
Apewe, apewe, apewe maua yake.
Pokea Mheshimiwa Rais.
Apewe, apewe, apewe maua yake.
Tuimbe wote, tumpe.
Apewe, apewe, apewe maua yake.
Pokea maua yako Mheshimiwa Rais, pokea.
Apewe, apewe,
Ashiru na star, Dr. Ashiru nakaa, mpe maua yake katibu mkuu.
Apewe, apewe, apewe maua. Daktari Samia, apewe, apewe maua.